Wanasema maisha ni mshumaa usomkesha. Huu ndio umekuwa mwelekeo na barabara finyu ya vita dhidi ya mwenendo wa kuwabagua wanaoathirika kwa virusi vya ukimwi.
Nikikaribia anasonga mbele, ananiambia huyu ako na ukimwi, wachana naye.
Sio wale wamepata hiyo ugonjwa yote ni watu wabaya.
Licha ya juhudi za bara nzima la Afrika na dunia kwa ujumla kulikabili zimu hili katika eneo la kaskazini mashariki, madhila yamewabana kama tai, huku ubaguzi wa waathiriwa wa virusi ukifikia upeo wake unaoua polepole. Asilimia kubwa ya wanaoishi katika eneo hili ni wa dini ya Kiislamu ambao pia ni wa jamii ya Somali, jamii ambayo hufuata itikadi zenye dhana potofu kuhusu ugonjwa wa ukimwi.
Sijakuwa najiweza, lakini saa hii alhamdulillah niko sawa.
Jina lake ni Nasteha, mama wa watoto wanne mwenye umri wa miaka 32 na ambaye ametengwa sasa amejawa na makovu ya upweke. Kwa sasa anahesabu siku zake duniani huku akikumbwa na hofu ya kuwaacha wanawe bila mama wala baba.
Wakisikia neno ya hiyo ya HIV watakange, yani ni kama wanasema ni umbwa ametupwa, yani ni haramu, amekufa kwao.
Nasteha ametumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi almaarufu ARVs tangu mwaka wa 2006. Sio siha yake kudorora au jamii kumkana, alibakia si wa leo si wa kesho, akijawa na mafadhaiko tele. Anatueleza kuwa akiwa darasa la 7 alitoroka na kuolewa.
Nimetoroka shule, nimeolewa na majamaa Mkamba kutoka Kidue Kabati Mdonga pale naitwa. Nilipolewa wazazi yangu walinirusha, walisema ulioa Kristo. Mimi naye nimesema mimi ndo nimependa na nataka. Jamaa mpaka nimeganganisha wazazi nini, nimeletwa nyumbani. Nimefungwa, nilikuwa mimba ya miezi 8 ya kasichana yangu hii first born. Nimekaa cell, ndugu yangu mdogo alikuwa ananiletea chakula, nilikuwa nasema utaniua hiyo, lakini bwana yangu akileta nilikuwa nakula, na alikuwa karao.
Baada ya kuonja tunda na kurudi nyumbani kama mwanampotevu, Nasteha alianza kuona mabadiliko mwilini.
Nilikuwa Nairobi wakati huo, mili yangu ndo nimejua nimepunguka, vile nilikuwa ndo nimepunguka. Nilipopunguka mimi mwenyewe nimeenda kwa chemist hapo karibu tu, nimeenda kulipa pesa, nimepimwa. Nishapimwa, nimeambiwa uko na hiyo ugonjwa. Nilikuwa nasimama nimeanguka chini, daktari amenisaidia hapo, alinishika, amenipatia advice, ameniambia hiyo si mwisho ya wakati yako.
Licha ya nguvu kumuishia na kumwacha dhaifu, asingeweza kumeza tembe hizo mbele ya jamaa zake na hata jamii inayoishi katika eneo hili kwa hofu ya kutengwa. Na kama wasemavyo, usilolijua ni kama usiku wa kiza. Hapa Wajir, katika kitongoji cha Wagbere, wanaougua virusi hivi hupata afueni gizani. Mwendo wa saa 5 hivi kwenye giza totoro, kwa usiri na makini, sauti utakazozisikia ni za watu wakipiga lundi na kutokomea kwenye giza sawia na wanga kutafuta tiba, ikiwemo kujiganga wenyewe. Hapa kila mmoja hufukua dawa zake za ARVs na kuzimeza na kisha kuzirejesha ardhini kuepuka kuonekana nazo mtaani.
Ananiuliza hiyo dawa unameza ni nini? Nilikuwa namwambia ni dawa ya TB. Nimeishi na wazazi yangu karibu miaka 10.
Katika boma jingine lililotengwa, taswira ya upweke ndio inatukaribisha kwenye boma la mama huyu ambaye tumebana jina lake na kumuita Saida. Jiko hili kwake ni kama gogo la kugota lisilo na mlio, kwani ni la kutizama tu. Hamna moshi kufuka wala dalili za kutumika. Amezama kutoka umaskini hadi ufukara. Sahani zake hazionyeshi dalili ya riziki wala kutembelewa na mgeni. Kwa siku kadhaa hajapika wala kula mlo angalau mara tatu kwa siku.
Tangu jana sijapika. Hii mama ndio alikuwa ananisaidia, alikuwa ananiletea chakula. Mtoto wangu naye anasoma boarding ya Father John. Sasa leo Saturday imetokezea. Sasa mimi ile kitu niko nayo ni mashida mashida tu ni nyumbani. Mimi niko peke yangu, watu wetu wamenichukia. Sasa mimi nakaa tu, wamenitenga, yani vile nakaa tu hapo. Majirani si unajua tu kawaida ya waria. Hata nikichota kisima wananiambia usipande kisima, usichote maji. Ni vile tu niko kwa plot yetu, kwa sababu kama ingekuwa plot ingine ningeteswa sana.
Tofauti na Nasteha aliyepasua mbarika na kusamehewa na wazazi wake, Saida licha ya kuwaeleza wazazi wake alijipata analaaniwa na kutengwa.
Unajua babangu ndio ilikuwa caretaker yangu. Wakati nilikuwa naingishwa semina siku moja moja, ilikuwa kitambo. Baba yangu mwenyewe si alienda kuambia watu familia. Sasa mama yangu hataka kuniona, hata sana sana mzee hataka kuniona. Nilikuwa na kijana ingine kuliko nini mkubwa kuliko huyu msichana, naye mama ndiye amemlea, hataka kuniona, watu wetu wote wataka kuniona. Sasa mimi nikasema kwa Mwenyezi Mungu, nikasema acha nikae maisha yangu vile nakaa tu hapo ndio nakaa.
Takriban watu 6,000 wana virusi vya ukimwi katika kaunti ya Wajir, lakini wale wanaochukua dawa ni watu 900 pekee. Hii ni kufuatia ubaguzi wa waathiriwa wa HIV almaarufu unyanyapaa.
Hali ya kuongezeka katika HIV in Wajir County ni kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni because of stigma, mtu kujificha na kunyimwa haki zake. Kuna watoto labda hata tumeona wamekatazwa kwenda shule. Hiyo hali ya stigma ndio inafanya HIV izidi kuongezeka katika Wajir, na pia hali ya kupima, watu wetu wajipimi sana. Tuko katika asilimia 40 ya watu wa Wajir ndio wamejipima.
Hata wanapozichukua dawa hizi kwa hofu ya kujulikana, wao huambulia kubeba tembe tu bila ya pakiti ili kukwepa macho makali ya majirani.
Tumeshuhudia watu wamefukuzwa na mandugu zao, watu wamefukuzwa na wazazi, watu wamenyimwa hata kuchota maji kwenye kisima, watu wamenyimwa kutumia katika public toilets. Kuna watu tumeshuhudia manyumba zao zimechoma kwa sababu wamepatikana na ugonjwa wa virusi. Stigma katika jamii iko hali very high, na tunajaribu kufanya lolote, yani namna yote ambayo tunaweza kuweza kupigana na hii stigma katika jamii.
Asilimia 90 wanaougua ukimwi ni watu maskini, watu waliotengwa na serikali na wasio na uwezo wa kufika katika hospitali kuu ambayo ni moja.
Ndio wakati nimeingia form 1 hivi, the exam iko karibu, shule karibu funguliwe, imefungwa, ameanza kufunguliwa, nimeambiwa lete fee. Sasa nimesema sina chochote, ndo nimekaa. Na msichana yangu sasa anaenda class 7 Catholic Primary School. Sasa hii walimu wako strike, lakini anakaa nyumbani, ndo angalau sina kitu kupeleka yeye shule. Nilikuwa napendea nipeleke private, lakini sina uwezo.
Shida ni kupata tu chakula, Mafruit nini, unajua dawa kukunywa na kama hujakula naye kusaidii.
Kwa wale ambao ulimi umewaganda kinywani na kuweza kuambukizwa na virusi vya ukimwi, kwao wamegubikwa na giza totoro. Lakini kwa Nasteha na mwenzake, licha ya kuweza kuzama katika lindi lilo hilo na kuweza kufadhaika kwa fadhaha na wahaka, wao wameendelea kuwa na nuru maishani na kutaka wenzao kujitokeza. Hapa mjini Wajir, wawili hawa ni kioo cha jamii, si jamii majirani, bali jamii ya wanaougua na kufa kifo cha polepole.
Na mimi mwenyewe sina nyumba ya kuishi, sina mali, sina mali, nakaa tu hivyo hivyo. Na nikisikia mtu anaongea kuhusu mimi pia hata sishughulikangi, nasikia tu kusikia, lakini sishughulikangi, inapita, nawacha. Kwa wengi hata walinisengenya kutoka hii bule yetu, kuna hivi na hivi na hivi, sijafuatilia. Nimesema nimeamini imani yangu nimepeleka kwa Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa niko mzima, nashukuru sana.
Kila mtu ajitokezee. Kila kitu unajua, afadhali kama sisi wenyewe tulikuwa tumeogopa, lakini tumeona sasa vile tulikuwa tunakaa na saa hii vile tunaendelea tuko different sana.
Takriban miaka miwili iliyopita mjini Garissa, Wakenya walishuhudia taswira ya watoto wanaopitia hali sawia ya kutengwa na wenzao.
Nimeelezwa hata karibu nikuwe wazimu. Usiku mimi nalia, mchana nalia, kwa maana mimi sikujua hiyo ugonjwa njia gani inaambukiza na njia gani inazuia. Tunaogesha akiwa mkono tupu, tunalala pamoja.
Ili kujenga msingi na chimbuko la maisha ya kufaa na kubadili ubaguzi unaoendelea kukithiri katika maeneo haya, ni jukumu la serikali na Wakenya kwa ujumla kubadili msimamo kuhusu wanaoathirika kwa virusi vya ukimwi. Tuliondoka shingo upande, huku tukitumai kuwa Wizara ya Afya itawafikia Nasteha, watoto wake na akina mama wenzake kabla hawajafa kutokana na unyanyapaa na ukosefu wa elimu dhidi ya ukimwi. Hussein Mohammed, Madhila ya Unyanyapaa, Wajir.